Hii ni Data Sports, no bla bla, na mimi naitwa Nicholas John, ukiniita Cisco wala hujakosea. Karibu na karibu tena mwanamichezo mwenzetu, tuzungumze kile ambacho tumekuandalia wakati huu. Kubwa zaidi bwana, tunakwenda kugonga ama kubisha odi katika klabu ya Yanga. Hawa ni mabingwa mara 29 wa ligi kuu ya soka Tanzania bara. Si Yanga yote tunayokwenda kuitazama sasa hivi, tunakwenda kumtazama beki mwenye namba 2 yake Kouassi Attohoula Yao, Bongo wanamuita Yao Yao. Ni hatari kweli kweli. Siko peke yangu, atakayekwenda kutupa uondo wote huo wa kumwelezea vizuri Kouassi Attohoula Yao si mwingine bali ni GODLISTEN Muro, mwamba wa mathematics, history, science, lakini bila kusahau bwana saikolojia ya football. Muro, uko vizuri?
Naam. Bwana, niko vizuri tena Cisco, namshukuru Mungu, afya iko superb.
Ndio. Ndio.
So tunasema kila kitu kiko juu ya mstari.
Sawa. Wakati huu nataka tukamwangalie beki wa pembeni, beki ambaye anacheza upande wa kulia wa Yanga bana, Kouassi Attohoula Yao, sisi hapa tunamuita Yao Yao bana.
Naam. Jeshi.
Mengi yamezungumzwa hasa kupitia hapa hapa Data Sports. Data zake zimewekwa nyingi sana, tumeziweka Data Sports. Tunamzungumzia sana huyu mwamba, lakini kuna kitu kimejificha nyuma kwenye vile vitu vyako ambavyo navitaja science, nataja zile saikolojia, nataja yale mambo si history. Mimi kuna kitu nakiona nyuma ya Yao Yao, kuna sayansi gani ya mpira ambayo imejificha hapa? Ndio lengo kubwa la kukutafuta Muro.
Bwana, moja kati ya swali bora sana katika siku ya leo naweza kusema ni namna ambavyo inabidi tumtazame Yao kulingana na sayansi ya mpira wa miguu inavyozungumza.
Yes, ni kweli.
Na ukitaja sayansi, sayansi imebeba mambo mengi, ina fizikia, ina kemia, ina biolojia.
Yeah.
Mathematics imekuwa wakati mwingine inaleta debate, inaleta mdahalo mkubwa kujua kwamba ni sayansi ama sio sayansi, kwa sababu wanasema kitu chochote cha kisayansi, Bwana Cisco, ni pamoja na kufanyiwa experiment ama jaribio, tena maabara.
Ndio. Okay.
Sasa ndio maana wakati mwingine huwa wanauliza kama utaita hisabati ama mathematics ni sayansi, maabara za mathematics mbona hatuzioni?
Ndio.
Ushalisoma sasa.
Yes.
Of course mimi nilisoma PCM kwa advance. Chuo nilivaa bachelor ya mathematics. Na mpaka leo kweli mimi sijawahi kuona maabara ya hesabu. Lakini watu wanagesi tu bwana, hesabu inaweza kuwa sayansi. Wengine wanaweza kuambia hesabu pia ni sanaa, kwa sababu ni sanaa ya namba, unazipangilia zinakuletea matokeo.
Ndio.
Leo hii ukichukua simu yako ukachora tu 1 2 3 4 imefunguka, si sanaa ile? Ile michoro ya pateni za kufungua simu si sanaa yenyewe?
Yes.
Lakini ndio wengine watakwambia sayansi. Sasa kwa maana ya kutaja hizo engo ni kwamba unapomdescribe, unapomuelezea mchezaji katika sayansi, maana yake unagusa mambo mengi.
Ndio.
Mchezaji anaweza kaa katika engo ya kupiga foul kama Aziz Ki, akascore katika labda nyuzi 90 za goli, tayari ushaigusa hiyo fizikia na hesabu.
Yes. Ndio. Ndio.
Akabendi ili apige kona vizuri, umeshaweza kumdescribe amekaa katika nyuzi 45, hiyo si fizikia?
Yeah.
Je, vipi tukimzungumza mchezaji kutokana labda na fitness ya mwili wake, afya yake, si biolojia hiyo?
Yes.
Vyakula gani yale, alale kwa muda gani, mazoezi yake yakizidi kipimo gani, misuli yake labda inaweza ikapata shida, au yakiwa chini ya kipimo anaweza asiwe fiti, si biolojia hiyo?
Yes.
Lakini kuna chemistry, lazima ujue pia ni nini ambacho kinaweza kikawa na muunganiko mzuri kwenye mwili wake.
Okay.
Kuna mchezaji ambaye labda atatakiwa labda kulingana na muunganiko wa grupu lake la damu, sijui aina ya vyakula gani atakiwi kula, labda anaweza akawa ni overweight ndani ya muda mfupi, labda akila vyakula fulani anaweza aka maintain aina fulani ya fitness tunayoitaka. Vyote hivyo ndio vinamdescribe mchezaji. Sasa ubora wa Yao Kouassi Attohoula, mmoja ya wachezaji ambao of course niliwazungumza miaka nenda rudi tangu akiwa ASEC Mimosa, Association Sportive des Employés de Commerce ya kocha Julien Chevalier, lakini vile vile nilimzungumza sana na tulimtazama sana michuano ya CHAN ya Afrika akiwa na timu ya taifa ya Ivory Coast.
Yes, yes. Yes.
Kocha wao alikuwa anaitwa Soualiho Haidara.
Ndio.
Nafikiri baada ya kuja ukanda wetu wa Afrika Mashariki, hasa kwenye taifa letu ambalo tunahusudu sana vipaji hasa vinavyotoka nje, ndio umeona hype imekuwa kubwa sana.
Ndio.
Lakini nafikiri Yao Ameendelea kuwa ni yule yule. Kumbuka na miaka 26. Kwa hiyo tunaamini kama Yao, unajua amezaliwa 96 Disemba.
Ndio.
Kwa hiyo nafikiri ni mpaka ifike Disemba mwaka huu ndo atagonga 27. Sasa sisi kwa ushauri kujiuliza huyu Yao akiwa na 22 23 alikuwaje?
Alikuwaje? Ndio.
Kumbuka 26 tunaamini kabisa ndio umri wake halisi kulingana na Wikipedia. Ndio yuko vile. Ushawahi kujiuliza Yao kwenye 20 mpaka 23 alikuwaje? Alikuwa mwamba kweli kweli.
Yeah.
Katika taifa ambalo anatoka Serge Aurier, moja kati ya mafulbeki bora wa kulia na ndo kapteni wa timu ya taifa ya Ivory Coast kwa sasa.
Ndio.
Nyuma ya Serge Aurier alikuwepo chuma kinaitwa Emmanuel Eboué, alicheza Galatasaray, Arsenal na kadhalika. Kwa hiyo unamuona Yao Kouassi Attohoula mwezi Machi aliitwa timu ya taifa ya Ivory Coast.
Ndio.
Utatazama katika zile michezo za kufuzu AFCON, japo wao wamepita automatically kwa sababu ndo waandaaji wa AFCON ijayo. Kwa hiyo ukimtazama Yao Kouassi katika sayansi yake halisi, kwanza unagusa eneo la fitness, eneo la utimamu wa kimwili.
Ndio.
Hili ndiyo eneo mama linalomfanya yule bwana aweze kuenjoy kile unachokiona uwanjani.
Okay.
Huna fitness Cisco, narudia tena. So kumbuka tulizungumza fitness inavyosababisha Young Africans kufanya hicho wanachokifanya.
Yes.
So kumbuka tulisema fitness ndio inaweza ikaseparate, ikatenganisha ubora wa timu mbili ndani ya uwanja.
Yeah.
Ni fitness namba moja. Hata kama technically uko vizuri, fitness ikiwa chini tu, utacheza dakika zako 20 tu, ulimi nje, unaangalia kwenye benchi lako la ufundi, unatamani wakufanyie hivi, lakini wanakuambia endelea.
Mabadiliko ndio.
Hawa waliopo wenyewe hawatamani kuingia, si ndio?
Ndio. Yes.
Sasa kwa Yao Kouassi anavyoenjoy, unaona anaufuta ule mstari, huenda ukahisi ni rahisi sana, lakini kwa sisi ambao tunacheza hata katika level ya veterani, kuna muda unacheza unasema yes, acha tukae kwenye makochi alafu tuone zile figa za mshahara wachezaji wanazoingiza, alafu tuseme yes, wanastahili.
Yeah.
Ukiona mchezaji anakwenda analalamika, jamani, si maslahi yangu, my friend anastahili. Kwa hiyo unapomuona Yao anaweza kuufuta ule uwanja, anatoka kwenye goal line yake mpaka goal line ya mpinzani, anaamua huu mpira sasa hivi naweza nikaupiga kwenye distance ya mita 60, alafu mimi nikawahi kwenye mita 70 kule nikaenda kukutana kwenye engo.
Uwanja huo.
Huna fitness ufanye vile. Kwa hiyo Yao Kouassi namba moja tunamdescribe kwenye eneo la physical fitness. Na physical fitness inalindwa. Cisco, ndo maana una uwezo wa kutufanyia interviews, unafanya mahojiano mwezi mzima non-stop.
Ndio.
Unajua una kwa sababu gani? Unalinda baadhi ya vitu vinavyokuwezesha kufanya hivyo. Moja, unaweza kukuta unalilinda koo lako, aina ya vyakula unavyokula, pilipili labda kiasi, vitu vya baridi hutumii sana, maanake unalinda kitu ambacho kinakupa consistency muda wote.
Yes. So doctor. Ndio.
Sasa fitness inalindwa, inalindwaje? Namba moja, fitness inalindwa kwa kupunguza ama kutojihusisha na mambo hatarishi ambayo yanaweza kuathiri performance yako.
Okay.
Moja wapo labda ni starehe kupita kiasi.
Ndio.
Starehe ni kitu ambacho mwanadamu yote anapenda kufanya, lakini control muda wako, manage time. Unalala kwa muda gani? Unatumia aina gani ya vyakula? Vitu gani ambavyo vimekatazwa kwenye football kama vilevi, vinywaji vyeusi, kuna habari ya vyakula ambavyo vinaongeza uzito, unavicontrol kwa kiwango gani? Vile ndio vitakusababisha kila siku uendelee kuwa vile vile, performance yako haishuki. So nakumbuka Eden Hazard akiwa Madrid, mpaka ilifika hatua walikuwa wanaingia mpaka kwenye masuala ya faini, uzito umeongezeka. Kwa kama utakuwa unaweza kucontrol weight yako, utaweza kuitunza fitness yako.
Ndio.
Kwa fitness inalindwa pia. Unapumzika kwa wakati, nini unakula, aina gani ya mazoezi unayafanya, yana kiwango sawa na unachokihitaji. Hiyo ni namba moja kwenye physical fitness. Lakini namba mbili ni passion.
Yeah.
Kwa Yao Kouassi, passion kwenye namba yako. Tumeona mabeki hodari sana katika ligi yetu. Moja wapo mimi beki wangu na muhusudu sana ni Shomari Kapombe.
Yes.
Performance aliyokuwa nao kwa muda mrefu, yeye ni result ya namna alivyokuwa na discipline, muda wake anautumiaje, fitness yake anailindaje kwa muda mrefu. Alikuwepo Nsajigwa kama unakumbuka vizuri, walikuwepo akina Fredi Mbuna, alikuwepo Nadir Haroub Cannavaro, alikuwepo akina Victor Costa, akina Boniface Pawassa. Consistency yao iliendelea kuwa bora na walikuwa timamu kwa sababu physical fitness zao, namna walivyokuwa wanajilinda, discipline na kadhalika. Kwa hiyo Yao Kouassi pia anaingia kwenye eneo la discipline, nidhamu yake ya kila siku, nini anafanya katika wakati sahihi, nini anakifanya katika wakati gani, hicho ndicho anachokifanya.
Okay.
Lakini namba tatu, unachokiona kwa Yao Kouassi Attohoula ni tunasema moja kati ya vitu ambavyo vinamdrive mchezaji, wanasema ni mindset.
Okay.
Yeye anajiona vipi, anajiwaza katika engo ipi.
Unaweza ukawa ni mchezaji bora, lakini wewe unajiwaza katika frame ndogo tu, mimi ni domestic tu, nitatumika ndani tu, soka la nyumbani kwangu, sijitazami katika international arena, sijitazami katika jukwaa la kimataifa.
Okay. Ndio. Ndio.
Yeye tayari yuko kwenye business na anafahamu yeye ni brandi. Amekuja hapa sasa hivi tayari watu wameshambrandi kwa kiasi kikubwa, ni kwa sababu yeye kaamua kufanya vile. Kwa hiyo ndio maana ukiwataja kina Nathan Chilambo, ukiwataja baadhi ya defenders wa sijui akina George Wawa, utawataja kina Mwaita Gereza, ni defenders wetu wa kulia ambao tumekuwa tukiwatazama mara kwa mara.
Yes.
Lakini nini wanachojifunza kutoka kwa Yao Kouassi? Kuna vitu ambavyo wakati mwingine ni natural, mtu anazaliwa navyo, yani hiyo ni biologically kabisa. Kasi ya mtu, sio kila mtu anaweza akatengeneza kasi yake akawa sawa na mwenzake. Ndio maana Gareth Bale, kina Theo Walcott walikuwa na spidi yao ambayo sio kila mtu anaweza kuifikia, sio? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo vinakuwa natural, lakini the best, kuna vitu vinavyokutengeneza wewe kuendelea kufanya kwa ubora mara kwa mara. Hiyo ni biolojia fupi ya Yao Kouassi Attohoula. Nini kinachomfanya anaendelea kuwa katika consistency yake, ubora wake unaendelea kuwa ni ule ule. Lakini namba 4 ambayo hii watu wengi mara nyingi huwa hawahitaji, lakini ni moja kati ya fakta muhimu sana kwa mchezaji ambao unamuona bora kila siku. Unajua namba 4 tunaiongelea nini? Baada ya kuwa na fitness nzuri, una discipline nzuri, unajua unachokwenda kukizuia? Majeraha.
Okay.
Cisco, ukishaanza kuwa na majeraha ya mara kwa mara, ile grafu ya kiwango chako huwe na tabia ya kushuka. Yaani hata kama itatoka asilimia 98 ikashuka 96. Yaani hatutaki tuone imetoka 98 kuja 50, huko ni mbali sana. Ikisogea tu 96 tunaanza kuona kuna vitu vinapotea. Ukishakosa discipline, fitness huna mwendelezo wa ubora wako, majeraha yatakuandama. Kila unapotoka kwenye majeraha utatamani utafute kile kiwango ulichokuwa nacho previously, hutakipata. Kwa lazima soko lako linaanza kuondoka taratibu. Kwa hiyo wakati mwingine pia injuries, kama mchezaji anakuwa ni free of injuries, hapati majeraha mara kwa mara, mara nyingi kuupata ubora wake day after day huwa inakuwa ni rahisi sana. Na wakati mwingine anaweza akapata majeraha lakini yanatibiwa vizuri, anapewa mapumziko kwa ajili ya matibabu kwa wakati, anarejea kwa wakati aliyopangiwa. Wakati mwingine player anakuwa anaweza kumaintain kiwango chake kwa kiasi kikubwa sana. Ndio maana kwa Afrika hii leo hii hata ukiambiwa ulisti defenders wa kulia bora kwa ngazi ya klabu watano, jina la Yao Kouassi hutaliacha, kwa sababu hata takwimu zake za msimu uliopita zilikuwa zinazungumza na Data Sports imeeleza kwa upana wake.
Huwezi kuliacha. Yes. Ndio. Sana.
Kwa hiyo vyote hivyo ndo vinamkamilisha mchezaji wa kaliba ya Yao Kouassi na kaliba ya zaidi yake, hata ya ambao wanataka kuwa kwenye kaliba.
Ndio.
Kwa hiyo biolojia fupi ambayo inajificha nyuma ya hiyo kitu ndo tunaongelea science nzima inayemkamilisha mchezaji kufanya katika ubora kwenye majukumu kama anayofanya Yao Kouassi.
Ndio. Bwana Godlisten Muro, mimi nimepata kukuelewa vizuri, nami ni pia watazamaji wetu wa Data Sports wamepata kukuelewa vizuri. Ni science iliyojificha nyuma ya Yao Kouassi Attohoula, beki kisiki na wa kutumainiwa katika kikosi cha Young Africans, beki wa pembeni, akila mbavu mbili, unaweza kuhisi labda ni kiungo mshambuliaji akiwa anatokea pembeni, lakini ni beki wa kutumainiwa ndani ya timu hiyo. Alianza kuwasha toka ASEC Mimosas, lakini anaendeleza pale pale alipoishia akiwa na Young Africans. Mimi naitwa Nicholas John, tulikuwa naye Godlisten Muro, tumepiga story nyingi na umepata kuelewa mengi kutoka kwake Godlisten Muro. Ni mwamba kweli kweli. Kama ninavyosema, kwa Muro unachagua nini hasa ambacho unataka, maana yako mengi sana ambayo hanayajua kwa undani zaidi, science, history, lakini bila kusahau mathematics pamoja na saikolojia ya football. Nikwambie tu ya kwamba yote haya tunazungumza, wanaotuwezesha ni Sullivan Provost. Hii ni shule ya bweni kwa wavulana kuanzia kidato cha kwanza mpaka kidato cha nne. Wanapatikana Kibaha mkoani Pwani. Fanya hivyo, mpeleke mwanao ili akapate elimu bora kwa ajili ya maisha yake. Lakini taarifa njema ni kwa kijana anayemaliza darasa la saba, Preform 1 bwana, inapatikana Sullivan Provost kuanzia tarehe 1 ya mwezi wa 10 mpaka tarehe 30 ya mwezi wa 11 2023. Mpeleke mwanao akafundishwe masomo yote, lakini bila kusahau lugha ya Kichina pamoja na music ni bure. Lakini kama itoshi, shule ina viwanja kwa ajili ya michezo. Kumbuka bwana, mazoezi hutengeneza afya ya mwili pamoja na akili. Mpeleke mwanao Sullivan Provost kwa elimu bora zaidi. Utaona tena muda na wakati mwingine. Nyuma ya kamera Ni Brown James. Bye bye.